Tukaing'oe ile miti, hela zetu zile,
Si wengine hatuna pa kushika, tumejikusanya
tukapange hata nyanya tutengeneze vibanda.
Na mchungaji katangaza ndoa katika kanisa hili Jumapili iliyopita kwa hela zetu. Mchungaji katangaza ndoa, anataka kuoa kwa hela zetu. Jumapili ndoa imetangazwa, wamesimamishwa kanisani.
Ndio huyo aliokimbia.
Ndoa aliyokimbia katangaza ndoa kanisani Jumapili iliyopita.
Huyo aliyekimbia mwizi.
Anaoa.
Kwa hiyo ndoa imeyeyuka.
Hatujui sasa kama imeyeyuka au la hasha.
Tukachukue miti.
Nataka wagawane miti. Kwa lile jambo ndio walikuwa wanasoma watoto pale. Walikuwa wanasoma watoto pale.
Walikuwa wanasoma pale, wanafunika maturubai, watoto wanasoma maturubai yamo humu ndani kwa hela yetu sisi wenyewe. Watoe maturubai watupe.
Jina langu naitwa Nebukadreza Katwila, ni mkazi wa hapa Tabora, mtaa wa Kariakoo. Ndio niliambiwa hapa kuna kuandikisha watoto Compassion, na mimi nileta watoto wangu watatu hapa, nimeandikisha, nimetoa pesa 12,000. Sasa nashangaa leo hii asubuhi naambiwa unaitwa kule kituoni, watoto wale ulioandikisha tena sio pale tena. Wale ambao waliandikisha watoto wamekula hela zetu, hamna cha kusema, kuna shule pale ya Compassion. Mimi nimetoka nyumbani kwangu kuja hapa, ndio nimekuta wenzangu kweli wako hapa, kila mtu anashangaa na kila mtu anasikitika kuhusu hela yake. Ndio sasa tunashangaa jamani, dini tena zimegeuka kwamba watu tena tunalalamikia dini, wakati dini ndio mahali pa kukimbilia. Kwa kweli linatia huzuni sana.
12,000 watoto watatu, kila mtoto 4,000.
Kila mtoto 4,000.
Waliwaambia wapi wana itakuwepo shule?
Hapa hapa. Hapa hapa wamejenga na kakibanda humo, watoto wanakusanyika wakati fulani, au humo humo kanisani watoto wanakusanyika.
Kwenye kanisa hili. Na walianza
Walianza kukusanyika ndio
tangu lini?
mwezi huu mwezi huu.
Naitwa Saidi Juma Masudi, ni mkazi wa Lehani Transformer kwa.
Ilikuwaje?
Nadhani kwa sisi tulipewa taarifa kwamba hapa kuna shule ya Compassion katika kanisa la Pentekoste hapa. Kiukweli
Ongeza sauti kidogo.
sawa, yani tulileta wanafunzi, kila mmoja alileta, kila mzazi alileta wanafunzi kutokana na taarifa aliyopewa kwamba hapa kutakuwa na shule ya Compassion. Mimi nilikuwa na watoto wawili, nilileta watoto wote wale wawili kwa shilingi 8,000, nadhani kila mmoja shilingi 4,000. Tulitoa zile pesa tukategemea kwamba watoto wetu watasoma pia na hii shule ya Compassion itaendelea. Kama tunavyojua Compassion inasaidia watu na inasaidia watu, kila mmoja anatambua hilo. Na kila mzazi hapa alipokuja hapa anatambua kabisa kwamba mtoto wake hii shule ipo. Lakini kwa siku ya jana tulipata meseji tukaambiwa kwamba tunahitajika, kuna kikao kipo hapa. Tunafika hapa tunakuta kina diwani pamoja na viongozi wa serikali wakaja kutupa taarifa kwamba watu hawapo sahihi, hawana vigezo vinavyothibitisha kwamba wenyewe wanafungua shule ya Compassion. Tukabidi wawapeleke kituo cha polisi. Wamewapeleka kituo cha polisi. Leo tunapewa taarifa kwamba yule jamaa amekimbia na shule, masuala ya Compassion ndio hamna, lakini serikali inatusaidia ili tuweze kupata fedha zetu zile. Kiukweli sisi tunaumia sana. Hii jamani ni kanisa na kila mmoja anaabudu dini na kila mmoja ana dini yake. Kiukweli watu kama wanatumia masuala ya wizi, bora watumie nje ya makanisa na nje ya misikiti. Kila mmoja anaamini kanisa na kila mmoja anaamini nanili misikiti. Hilo ndio tunachoumia wananchi wengi. Kwa nini huyu jamaa aingie udanganyifu kwenye masuala ya kanisa? Kwa nini afanye hivyo? Na viongozi wengine walioshiriki huu udanganyifu ni wanampokea na viongozi wa kanisa. Inakuwaje jamani? Tunaumia sana wananchi.
Naitwa Mariamu Ibrahim Tamimu, mkazi wa Kizigo Lwanzari. Nilisikia kina mama wanaandamana kuja huku, nikawauliza mnaelekea wapi? Wakasema kanisani kuna Compassion ipo pale inasaidia watoto. Nikamwambia sawa. Nikaja siku ya kwanza nikakuta asubuhi amefunga, nikawasubiria walivyofungua, nikawauliza maswali. Huyo babu, huyo jina simjui. Babu, kuna ratiba gani hapa? Akasema kuandika mtoto shilingi 4,000, lakini 4,000 inagawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ile ndio unapata risiti, ndio hii hapa shilingi 2,000. Ile sehemu nyingine haupewi risiti, bali watapigwa picha watoto 8 na taarifa zao zitaenda kwa wazungu. Miezi miwili wazungu wakiwa hawajaja, tutaendelea kulipa shilingi 1,000 moja. Watoto watakuwa wanakuja kusoma hapa saa 1 asubuhi siku ya Jumamosi. Sawa sawa. Lakini cha kushangaza sasa, mimi nilikuwa sipo juzi, napata message Kwamba kuna mkutano. Jana sijafika kwenye mkutano, taarifa nilizopata hapa mwenyekiti alikuja Adamu. Alivyokuja hapa mwenyekiti kuja kuomba nini? Vibali. Babu alishindwa kutoa vibali, ndo siri ikawa imevujia kwa hapo kwamba tumefanyaje, tumeibiwa, na kweli tumeibiwa. Mpaka dakika hii mwenyekiti kaleta taarifa kutoka kituoni, babu kashakimbia. Kwa maana hapa tupo tuna labda tunajiuliza tutapata hatutopata, kwa sababu hatumjui babu hata alitoka wapi.
Kwa majina naitwa Adam Ntirihungwa, ni diwani wa kata ya Ng'ambo. Nilipokea taarifa kutoka kwa baadhi ya watu wa kanisa la Pentekoste kwamba kuna wanataka kuanzisha kituo cha tuition. Lakini baada ya kutoa taarifa hiyo kwenye kanisa ambalo liko eneo moja la mtaa Kizigo, Lwanzari Mlimani City. Baada ya kupata taarifa hiyo, kwa bahati mbaya nilikuwa nipo ziara mkoani Shinyanga. Ilikuwa ni mwezi wa pili. Basi nilipofika nilianza kuja kufuatilia hicho kituo, na baada ya kufika eneo lile nilikuta tayari kuna wananchi wengi na watoto wengi wakiwa wanapewa elimu hii ya awali ya chekechea. Lakini baada ya kuuliza nini kinachoendelea hapa, walidai kwamba ni Compassion. Lakini pia nilitaka kufahamu tafsiri ya Compassion ni nini. Nilikutana na mchungaji akasema kuna wazungu ambao wamekuja kwa niaba ya kuwafadhili hawa watoto na wananchi kwa ujumla, lakini wanachukua zile kaya ambazo hali yao ya kiuchumi si nzuri. Nikawauliza kwamba hadi leo mmefikisha watu wangapi? Wakasema hadi saizi kuna watu wapatao 700. Basi kwa muda huo, baada ya kupata taarifa ya watu 700, basi nilimpa agizo kwamba naomba sasa niweze kupata vielelezo vinavyothibitisha jambo hili ili kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na sintofahamu. Baada ya kuomba vielelezo, waliniahidi kwamba ndani ya wiki moja watakuwa wameleta vielelezo, kwa sababu pia, lakini pia sio vielelezo tu, tayari na wale wazungu watakuwa wameshafika. Kwa hiyo tutakuwa tuko pamoja na kuna na tayari wataanza hatua za kusaidia watu. Nikamwambia hakuna shida. Basi baada ya siku tatu ilinyesha mvua na lile kanisa ambalo ndo ambao walikuwa wameanzia la Pentekoste kufanya huduma hiyo lilianguka. Baada ya kuanguka, basi wakawa wamehamisha kutoka kule kwenye kile kituo ambacho kimedondoka kuja kwenye kanisa lingine ambalo liko hapa hapa Lwanzari, jirani na makaburi ya Waislamu. Basi nikaanza kupokea taarifa baada ya kuhamishia huku kwamba wameanza kuwatoza wananchi fedha shilingi 4,000. Lakini nikaingia kwenye kumbukumbu zao kwamba walisema kituo hichi kinakuja kusaidia watu, lakini leo kimeanza kutoza fedha. Nilitilia mashaka. Baada ya kutilia mashaka, basi ilibidi ni mwite yule ambaye alijitambulisha kwangu, ambaye ni mchungaji, na mchungaji huyo pia ni mwalimu wa shule ya msingi Kizigo ambayo ipo ndani ya kata ya Ng'ambo. Lakini pili, nilikutana nao nikauliza utaratibu huu wa kuchangisha fedha ukoje. Majibu alionijibu ni kwamba hizi fedha ni za awali, lakini baadaye wazungu wakija ili zoezi litasitishwa. Nikamwambia kumbukeni, mliniambia kwamba wazungu ndio wanakuja kufadhili kila kitu, na mmejenga, mmetuambia kwamba wazungu hawa watamfundisha mtoto, watamsomesha mtoto hadi chuo kikuu. Lakini sio kuishia hapo. Huyu mwalimu wa hiki kituo ambaye naye pia alijitambulisha kama mchungaji wa kanda hii akasema kwamba wana mifano ya Kiloleni, wameweka kuwajengea hadi nyumba wananchi. Kwa hiyo kwa maelezo yao ikaonekana kwamba wananchi wamepata neema kubwa ya kuja kusaidiwa.
Nilipofuatilia kule walipohamia, nilikuta idadi ya watoto imekuwa nyingi zaidi. Tayari watoto wako zaidi ya 2000. Nikawapa muda wa kuniletea vielelezo, tulikuja na serikali ya mtaa kuwaomba sasa vielelezo maalum vinavyothibitisha kukaa na jambo hili, kwa sababu ile wiki moja walionipa ya wazungu kufika, wazungu hawajafika. Ikabidi wakaniambia hapa tulipo vielelezo hatuna. Basi baada ya kunijibu kwamba vielelezo hawana, nilichukua hatua moja. Nilifika ofisi ya mkuu wa wilaya, na kwa bahati nzuri nilikutana na mkuu wa wilaya mwenyewe, nikawa nimezungumza naye kumpa taarifa hii. Basi alinipa maelekezo nikalifanyie kazi swala hili. Baada ya hapo, wale wachungaji niliomba kukutana na wazazi ili kwanza nijiridhishe kupitia kwa wazazi. Na siku ya jana tarehe 17 mwezi wa 3 2022 tulikutana na wazazi katika eneo hili. Kiwastani idadi ya wazazi walikuwa ni wengi kupita kiasi. Tulikaa kanisani kwa sababu hali ya hewa haikuwa nzuri, lakini kanisa pia lilikuwa dogo. Baada ya hapo tulimkaribisha, nilikuwa na viongozi wa chama na serikali, lakini pia na jeshi la polisi nilikuwa nalo. Tuliweza kuanza kuzungumza nao, lakini pia sasa tulimkaribisha mchungaji muhusika, na kwa bahati nzuri alifika, na mchungaji wa kanisa hili naye tena alifika na kuanza kuwauliza kama kweli wamechukua fedha kwa wananchi. Walikiri kuchukua fedha shilingi 4,000 kwa kila mtoto mmoja. Na baada ya kukiri kwamba amechukua fedha shilingi 4,000 kwa kila mtoto mmoja, lakini pia sasa tukawauliza swali, hiki kilichoko hapa ni compassion au sio compassion? Majibu yaliyotoka si compassion bali ni tuition. Lakini kwenye vichwa vya binadamu vya wananchi wangu wameshapandikizwa ni compassion na ni msaada kupitia kanisa la Pentekoste. Kwa hiyo wananchi waliamini kwamba hii ni compassion, lakini baada ya kuwahoji sasa mara ya mwisho ikaonekana sio compassion. Maamuzi tuliyochukua, tuliweza kuamuru watu hawa waweze kurudisha fedha za wananchi walizozichukua. Kama kanisa na kama viongozi wa kanisa waweze kurudisha fedha hizo. Baada ya hapo tulimhoji maswali, akaahidi yeye mwenyewe mbele ya wananchi kwamba leo siku ya Ijumaa ya tarehe 18 mwezi wa 3 atakuwa amekuja kuwalipa fedha wananchi. Akapanga na muda kwamba ifikapo saa 3 wananchi wote wawepo hapa kwa niaba ya kulipa fedha zao. Na ni kweli wananchi kuanzia saa 2 walikuwa wameshafika eneo hili. Jana ile ile jeshi la polisi pia na wenyewe na utaratibu wake liliweza kuwashikilia watu wale na kwenda nao kituo cha polisi kidogo kwa hatua zaidi za kipolisi. Lakini pia kwa taarifa walipata dhamana. Baada ya kupata dhamana walidhamaniana kwa niaba sasa na mkuu wa kituo alitoa maelekezo saa 2 asubuhi wafike pale kwa niaba ya msafara wao wakuja kuwalipa wananchi, waanzie kituo cha polisi kuja huko kuwalipa wananchi. Leo asubuhi nikapokea simu kutoka kwa Afande OCS, ilikuwa saa 2 kama na nusu, kwamba hajafika hata mtu mmoja kati ya wale watu, akiwemo mwalimu aliyekuwa akifundisha na ambaye alikuwa ni mpokeaji wa fedha zile, naye pia alikamatwa. Kwa hiyo leo asubuhi nikafika kituo cha polisi kwa niaba ya wananchi wangu. Baada ya kufika kituoni, basi yule mwalimu alifika, lakini wenzake hakubahatika kufika. Lakini pia askofu yeye alifika pia na yeye kituo cha polisi Ng'ambo. Baada ya kufika pale, basi tulimuomba mtuhumiwa yule namba 1 ambaye ndiye alikuwa akikusanya fedha za wananchi, lakini bahati mbaya hakuwepo. Ikabidi aitwe mchungaji mwingine ambaye ndio dhamana wa yule aliyekuwa akikusanya fedha.
Yule mdhamini wake alifika, na baada ya kufika alitoa taarifa akasema ni kweli yule mchungaji ambaye pia ndio mwenye kituo amefika asubuhi nyumbani kwake saa 12, na baada ya kufika alimwachia shilingi 200,000 kwamba ndio aje kuwagawia watoto, na akamwahidi kwamba anakwenda kwenye mtandao kwa niaba ya kuprint document za malipo ya hawa wazazi. Basi jeshi la polisi liliendelea kumhoji, na hadi hapa tunapozungumza wale watuhumiwa akiwemo mchungaji mwenye kanisa la Pentekoste la kule Mlimani ameshikiliwa na jeshi la polisi. Mwalimu aliyekuwa akifundisha na kuchukua fedha pia naye amechukuliwa na jeshi la polisi. Lakini yule ambaye ndio mwanzilishi wa Compassion ambaye pia na yeye ajitambulisha kama mchungaji, tena sio mchungaji kwa nafasi, anasema yeye ndio mmiliki wa kanda yote hii, yeye ametoroka, hajapatikana. Askofu wa eneo hili kama jinsi walivyojitambulisha ametupa ushirikiano kwenda pale alipokuwa anaishi mchungaji. Kufika pale tumekuta taarifa ya kwamba ana zaidi ya mwezi mmoja ameshahama, amehamia Mwanza Road. Lakini hata huko alikohamia hakuna anayepafahamu. Hata baba askofu naye pia hapatambui. Lakini baba askofu hakuchoka, akasema tuna kituo kingine eneo la Usure jirani na Istikama. Tukafunga safari leo hii asubuhi hadi kanisa la huko Usure, ambao tayari kuna kituo kingine tena. Baada ya kufika tulimkuta mwalimu anayefundisha eneo lile akiwa na baadhi ya watoto. Tukamhoji mwalimu yule, nani yuko wapi askofu? Nani yule mtumishi? Kwanza baada ya askofu kufika, askofu alitambulika, wakampokea askofu karibu. Basi pichani nikajua tayari askofu huko anafanyaje, anatambulika. Baada ya hapo mwalimu nikamuuliza, huyu mtu yuko wapi? Mwalimu akasema huyu mwenye Compassion alinipigia simu jana saa 3 usiku akidai kwamba atafika hapa saa 7 mchana ya leo Ijumaa. Lakini akafanya mawasiliano naye, simu zake zote hazipatikani. Mwalimu yule akasema kwanza tulikuwa tunaishi naye, tulikuwa tunaishi nyumba moja, lakini ana mwezi mmoja na kidogo amehama, na alipohamia hata sisi hatupajui. Lakini bado yule mwalimu akaongeza akasema, jamani, kwanza hata mimi ninadai sijalipwa, ameniambia kuna wazungu wanakuja, toka nilivyoingia hapa kazini nafundisha kwa matumaini kwamba wazungu wakifika neema ni kubwa. Kwa hiyo tukarudi kituo cha polisi, baba askofu akatoa taarifa, basi jeshi la polisi likawashikilia wale watu na kwenda nao Central. Kwa hadi hapa tunapozungumza, wale wanaohusika na jambo hili wako Central, lakini yule ambaye sasa ndo alikuwa akipokea fedha na akijiita ndo mkuu wa Compassion anayewasiliana na wazungu, moja kutoka South Africa na wengine kutoka Canada. Na juzi akatwambia amepata wengine wafadhili 50 kutoka Marekani ambao watachukua watoto 50 50, watoto 40 40. Watachukua watoto 40 40. Kwa hiyo akatuambia kwamba sasa mna neema kubwa, tutahakikisha umaskini unaondoka. Kwa hiyo wananchi pia waliendelea kuwa na matumaini. Kumbe hata Usule, hata wale walimu wanaofanyishwa kazi pasipo kujua wameendelea kufundisha kwa matumaini, lakini anayechukua fedha ni mtu mwingine.